Asante sana Mheshimiwa Haika. Mungu ni mwema na kila wakati. Na mrogu wa Davida Mwasinda. Mwasinda mana. Mimi kwanza nitoe shukrani zangu za dhati na niseme chanda chema lazima kivishwe pete. Na mnajua chanda chema chetu leo ni nani? Chanda chema leo ni Haika ambaye ni hakika. Mwanamke kiongozi wa kujielewa. Mwanamke anayejua kwa nini amechaguliwa kuongoza kaunti ya Taita Taveta. Mwanamke anayejua kutafuta na kuletea watu wake. Mwanamke anayejua kujituma. Yaani sifa ni kocho kocho. Sijui niseme nini. Wapi nduru ya Mama Haika wewe? Wapi kelele ya Mama Haika? Wanasema bwana, ukiona ishara ya mawingu ujue mvua iko karibu na kunyesha. Na unajua tunasema pia nyota njema huonekana alfajiri. Kwa hivyo nyota ya 2027 inaonekana ama haionekani? Tunaiona ama tuioni jamani? Aliye na macho aambiwi tizama, aliye na masikio aambiwi sikiza. Utizama na akasikia. Kazi kwenu wana Marasa, watu wa Maungu. Mimi kwanza nataka nifurahi sana kila wakati ninapoitwa na Mheshimiwa Haika ambaye ni hakika ananiita kwa maendeleo. Tulikuwa na Mama Haika tukiwa na kijana Bwire. Na Bwire mimi nataka bwana nikuambie na Mama Haika nikuambie. Nani aliwaambia kama black is not beauty? Black is always beauty. Na ndio sababu unaona Waingereza, Wafaransa, wa German huacha mabibi zao ambao ni weupe kama karatasi, wakaja wakatafuta mwanamke wa Kiafrika ngozi nyeusi. Kweli si kweli kina mama? Kina mama oye! Black is beauty or is not beauty? Tunajivunia kwa weusi. Huu weusi nakwambia kwa akili yake Mwenyezi Mungu. Ikiwa mtu ni mweupe sana utamuona mara jua kidogo ashachomeka, amfanya maalama, amparara, lakini wewe mweusi bado unananganika. Si unamwona Bwire anavyonanganika? Uko juu mtu wangu Bwire. Ama sio jamani? Kwa hivyo Mama Haika tumekuwa na Bwire pale Taveta, ambapo yeye pia bado ni mwakilishi wa kina mama. Tukafanya empowerment kubwa sana kuchangia vikundi. Pale pale Taveta nimeenda na Haika several times kwa miradi ya NGAAF kupatia kina mama matent, kupatia kina mama viti. Haika ametengeza several chapters. Manake hakusema mimi niko huku Taveta nitaangalia wa Taveta peke yake. Amesema mimi ni mama na mama tumbo lake linazaa kila kabila. Sisi kina mama twazaa mwizi, twazaa pasta, twazaa nasi, twazaa, ama sio jamani? Na tunabeba watoto wote pamoja. Nimezunguka na mwanamke anaitwa Haika, sijui Wundanyi chapter. Mheshimiwa Mishi uko wapi? Commissioner, niko Wundanyi chapter, lakini Haika mbona wanisumbua mwanamke wewe, kiongozi wewe? Nipeleke niko Wundanyi chapter. Nikifika si matangi, nikifika si mambo ya matend, si mambo ya viti, si mitambo ya kusaga mahindi, si nini. Namwambia lakini Haika wewe uchoki. Haya, sijapumzika kidogo. Oh, twende Voi chapter. Kuna na Voi chapter jamani. Haika ananiambia kuna Voi chapter, Mheshimiwa Mishi njoo. Sijui mwambie Mheshimiwa Ruweida aje twende pamoja. Nikifika the same thing. Juzi tu tulikuwa Voi tukifanya empowerment tukiwa na Bwire na viongozi wengine. Leo hii ukiona Mheshimiwa Fred Kapondi, mnajua Mount Elgon ni wapi nyinyi? Kwa wale wanaojua Kenya, Mount Elgon mwaijua iko wapi? Si iko mbali sana. Lakini kama ameweza kumsikiza Haika, kiongozi mwema huonekana na marafiki zake.
Kiongozi mwema ni yule ambaye huweza kuleta marafiki akawaambia twendeni mkanisaidie. Kama leo nimeona dadangu anasema, oh jamani, sijui basi letu ama vani yetu. Sisi kina mama tukizaa lazima tulee. Kina baba wakitia mimba lazima wailee mimba na walee mtoto. Kweli si kweli? Kwa hivyo kama Bwire, kama baba asema yeye ataka lazima le, mimi nataka kusema huyu mtoto tuliomzaa, vani ya Marasi, mtoto aliyezaliwa na mama yetu Aika, na akawezeshwa kupelekwa hospitali mpaka akazaa salama na kulipiwa kila kitu na Daktari Samoei William Ruto. 10 bila break. Au sio jamani? Na mimi nasema bila tashwishi. Manake jamani, mgala muue, lakini haki yake mpeni. Tumueni tu mgala, tuseme oi wetu wa Kasongo, kwani jina la Kasongo lina makosa gani? Mimi hivi pia nitaka nizae mtoto nimwite Kasongo. Mfunge chapter na huyo mtoto last born aitwe Kasongo. Ama sio jamani? Mara sijui Alchapo, lakini yeye mdogo mdogo. Hatuna soko Maungu. Haya viongozi mko wapi? Oh, Bwire uko wapi? Aika uko wapi? Viongozi wa Taita Taveta, hatukaeni tuzungumze. Haangalii uko chama gani wala watoka chama gani. Ulimpigia kura, ulimfanyia kampeni, hukumfanyia kampeni. Soko imejengwa haijajengwa? Soko tunayo hatuna? Na Daktari William lazima akanyage Maungu aje afungue soko, na kina mama na kina baba na vijana, najua mko hapo kwa mbwembwe na nderemo siku. Mimi nitakuwa ndani ndani, tena nitakuja kwa mapema, ama sio jamani? Nimeona hawa ma MCAs wetu, ma MCA nimemuona na uzuri MCA toka ODM, Aika toka UDA, na baba na William wameshikana kindaki ndaki, Waswahili wakwambia sako kwa bako. Wanafikiri ati wataachana, hawaachani. Sisi majemedari kina Ali Hassan Joho, kina Mvurya, kina Kingi, kina Aika, kina Bwire, kina Mishi Mboko, wafikiri watatuweza? Juzi na jana Bwire na Mishi walikuwa hawako kwa William Samoei Ruto. Sasa hivi majemedari tuko ndani ya MV William Samoei Ruto 2027, 10 bila break. Wataweza kweli? Wataweza kweli? Hata wakiungana matusi kututukana, wako wapi hao? Hawako, ama sio jamani? Wao kazi yao ni penyenye nyingi, domokaya, propaganda. We need a united country, one country, one people and one nation. And that is our motto, na hiyo ndio motto ya rais wetu William Samoei Ruto, kuleta watu pamoja. Ulisikia wapi we kiongozi achaguliwe awe rais, aite wapinzani wake, awaambie njooni, tukaeni chini, tuangalie nchi yetu isichomeke, watu wasipigane, kusiwe na vita. Leo hii ile mambo ya Gen Z, kama wasingeshikana Raila na Ruto, labda wataita nyinyi karibu yenu wapi hapa, mngekuwa mnkwenda wapi karibu yenu? Ni hapo Tanzania kupitia Moshi. Mungekuwa mko Tanzania, marefugee, mwaishi kwenye nini? Manake mwaekewa kama nini? Viji makeshift vintengezwa hapo na vijitenti. Haya kina baba hapo hapo, watoto hapo hapo. Sijui kama watu watazama mipango yote, tungekuwa tuweza kuzaa tena jamani. Maana ingekuwa tuishi kama marefugee. Sote tungekuwa refugee. Mimi kule kwangu Likoni ningevuka hiyo boda Lunga Lunga nikaingia hapo Duga Tanzania. Nikatafuta na mimi nitaekewa tenti yangu gani nikae hapo. Hayo maisha kweli tungeyataka hayo?